Yako ya sanaa umekwisha tengeneza albamu ngapi na albamu ipi ambayo umeuza na ikaleta tija katika sanaa yako?
Ya, kwa sababu album zingine nimeshirikiana na watu, lakini ni zaidi ya album 13. Na kumbuka album 9 ni za kwangu mwenyewe za Double M, na zingine ambazo nilifanya na Komando Hamza Kalala, baba na mwana ile, kuacha albamu ya Baba Jeni ambayo nilianza kujifunza muziki, ile ya washirika Tanzania Stars na MCA. Mimi mwenyewe nimetengeneza kama album 9 hivi, na kule Kenya nilitengeneza albamu ya moja ambayo ndio hiyo ilikuwa ya Tunda Special, ile Tunda ya kwanza kabisa. Lakini katika zote hizi, mbali na Tunda kunifanya mimi nipate jina kubwa, sitaki kuzungumza tena hiyo maana naambiwa kila siku narudia, lakini binafsi Tunda haikunipa mafanikio zaidi ya Kilio cha Yatima ambayo ilikuwa ni albamu yangu ya kwanza kupitia Double M. Kilio cha Yatima imefuatiwa na Kiu ya Mapenzi, ambayo Kiu ya Mapenzi nilitoa kama Zongzing. Lakini kiukweli pia pamoja sikushuti video wimbo huu, lakini ni wimbo ambao ulinifanyia mambo makubwa sana. Lakini kubwa Kilio cha Yatima ndio best kwangu, ambao ndani yake kuna Mgumba namba 2, kina mama mko wapi, na mase na mase, pamoja na Tunda ile Tunda namba 2, dodowe nikalichume dodowe Tunda vile. Kwa hiyo naamini ndio nyimbo ambazo zilifanya na ndio nyimbo ambayo hii Tunda namba 2 iliyofanya balaa pale Uwanja wa Taifa, wakati Marehemu Chifupa anauliza na muziki, anauliza mashabiki, mnamtaka nani aje? Mnamtaka Baza? A, mnamtaka Badi? A, mnamtaka Sonyo? A, Muumini. Watu pale Uwanja wa Taifa wakati wa shamba la bibi. Mpaka leo mimi nilikuwa natetemeka, mimi Muumini anashangiliwa hivi au la? Wakati ule wa fiesta pale inaanza. Kwa hiyo naamini ile Kilio cha Yatima ilinitendea haki sana kama nilivyoitendea haki.
Okay. Ipi sasa katika hizo ambayo ilileta mkwanja, mbali na kwamba tulidhani kwamba Tunda Special ndo kutokana na ilivyovuma ule wimbo labda albamu yake ndio italeta tija, lakini hapana. Ipi ambayo ilileta mzigo wa kutosha? Manake hapa nyuma nyuma tumezungumza kupitia Double M, ukasema uliweza kupata pesa milioni 10 na nini na nini.
Na
Album gani?
hii Kilio cha Yatima ni zaidi ya milioni 200 wakati ule sisi tuliuza. Ninavyozungumza wazi kwa sababu tulilipa fedha ile kwa yule mtu alotukodisha, alotuzima zile fedha, tukaika kambi Mbegani miezi mitatu. Una timu ya watu 15 wanakula, watoto wao nyumbani wanakwenda asubuhi, mashuleni wanajisaidia, kila kitu kilikuwa kizuri. Kambi tukanunua ice, tukanunua baadhi ya vyombo, tukaenda Maskati tukanunua vyombo. Ni Kilio cha Yatima. Lakini Tunda kama nilivyosema kwamba sikutaka kuizungumza, lakini mimi kama mtunzi ndio nyimbo iliyotamba Tunda pamoja na Chambua kama Karanga Katusadeka, ndio nyimbo ambazo kila kona ya Tanzania ukipita, ukienda Bukoba, ukienda Sumbawanga, hizo nyimbo mbili. Lakini ile yangu laki 6. Lakini Kilio cha Yatima ni bendi ambayo nilikuwa na miliki mimi mwenyewe, kwa hiyo nilijua utamu wake. Lakini ile Tunda nilikuwa nasikia tu CD zinagongwa tu nyumbani kwa mtu, sikujua zimegongwa kopi ngapi, lakini kiukweli nyimbo ile iliuzwa mpaka Ulaya, Tunda.
Kwa hiyo kwa haraka haraka kihistoria, Prince Muumini Mwinjuma umeingia katika rekodi ya watu ambao walianzisha bendi na ikalipa kwa kuweza kutengeneza milioni zaidi ya mia na chenji kupitia albamu ya.
Na Kilio cha Yatima.
Okay, asante sana. Prof, unasemaje?
Na maswali mawili.
Uliza.
Moja ni kwamba wasanii wa zamani walikuwa wanalalamika, sio wa zamani, wasanii nyinyi ambao mmeanza muziki zamani, kwamba kulikuwa kuna ule mfumo wa kuuza umiliki, hakimiliki, kwamba wewe unakuwa huna chako tena.
Ndio.
Yule distributor ndo anakuwa anatoa zile kopi na kuuza yeye kwa faida zake ambazo anazijua yeye.
Ndio.
Ni mfumo huu ambao ulikuwa unautumia au ilikuwaje upande wako?
Hapana, mimi kuishi kwangu Kenya kumenisaidia sana. Kenya wanajua sana, wanafuatilia sana hatimiliki na hatishiriki, tofauti na hapa kwetu. Kenya huwezi kumuibia mtu kazi yake au akakuuzia. Na nimejifunza mpaka leo, familia Mbaraka Mwinshehe, Mungu amrehemu, wanakula fedha kupitia shida ina ngoja ngoja. Sasa nimehamia mtasa mpaka leo hii. Zikiuza nyimbo, zikipigwa familia inaingiza fedha. Sasa leo mimi nilimejua yale na alitaka huyu mwindi anataka kuchukua ile kwamba nilipe mimi fedha hivi karibuni tena. Tena wakati mfukoni huna hela, mtu anakuambia bwana njoo hapa uchukue milioni 20, lakini mimi nikataa sana, no. Ili ni hati miliki ya familia yangu. Maana mimi nikifa miaka 100 Sheria inazungumza kwamba familia yangu inatakiwa iendelee kula. Kama leo unavyoona Mokolo nakokufa, napenda nipate lao nafasi, hii nyimbo rangi ya chungwa, Jojina, mpaka leo zinafanya vizuri. Sina mashaka kwamba Tunda wakati huo pia itakuja kufanya vizuri kwa vizazi vinavyokuja, kuona kama ni nyimbo ambazo zilipendwa kama leo tunavyoifurahia rangi ya chungwa kwa sababu ubora wake.
Sawa sawa. Swali la pili.
Asante Prof. Tulipe bills alafu tutarejea, tutaendelea na hapo hapo, sawa?
Sawa. Sawa.
Dacota de lavida, abracadabra.
Haya, tuendelee. Ehe.
Yes. Swali la pili ambalo nilikuwa nataka nimuulize Prince Muumini ni umesema kwamba uliingiza kiasi cha shilingi milioni 200 kwenye albamu yako ya Kilio cha Yatima.
Naam. Ndio.
Lakini kwa mtu wa kawaida sasa hivi akiangalia anaona kama Muumini hafanani na mapato ambayo alipata kwenye hiyo albamu yake. Vipi, kuna uwiano wote kati ya maisha yako ya sasa hivi na viwango ambavyo umewahi kukusanya kupitia muziki wako?
Mimi ni mmoja wa wanamuziki ambao hawana dhuluma. Kama utasikia mwanamuziki ambaye analalamika kwamba Muumini kanidhulumu, huyu atakuwa mnafiki, kwa sababu nina ushahidi mpaka ile tamtamu, ile Double M ya kwanza. Watu wote kina Omari Seseme waliopiga mule, Godi nani Joseph Kanuti, kina Joseph Atuguru almarhum, wote walisaini fedha zaidi ya 600,000 ambazo kwa album moja. Lakini mimi leo pamoja na ukongo wangu ndio nyimbo yangu Tunda Lilotamba ndio nimepata 600,000. Lakini kuna albamu zingine nimeshiriki, hata ile hati shiriki tu kwamba bwana hii 50,000 umeimba nyimbo fulani sikupewa. Sasa mimi na hata kama Mungu ataniondoa nikiwa fukara, naamini Mwenyezi Mungu ataenda kunilipa huko akhera, kwa sababu nimetenda haki sana kwa wenzangu. Na ndio maana leo naona kama kina Rashidi Sumuni, kina Waninga, kina Liloko, wana Kongo walifanya nao, kina Salma wameniganda kwa sababu wanajua nikiwa nimepata basi na wao watapata. Sihitaji kwamba mimi nitumie jasho la mtu tu mimi peke yangu. Hata hiyo WM ya kwanza ilivyokufa, vyombo vilivyokuwa vimesambaratika, lakini mimi nikatoa kinanda kama kumpa Zungu kama zawadi Amuru Saleh Zungu. Mimi sikubaki na gita ile bendi ya kwanza ilivyokufa, lakini nikampa Zungu kinanda kwa sababu ya ile kazi yake. Ukenda leo COSOTA, katika maandishi yale ya hatimiliki, kuna wanamuziki wengi ambao mimi nimefanya nao kazi, nimerekodi nyimbo, lakini leo anajiandikisha kila kitu kwamba katunga yeye, kaimba yeye, kafanya kila kitu. Lakini haiwezekani katika nyimbo kafanya yeye kila kitu, kwamba arrangement, mfano mimi kina Sumuna alikuwa anafanya arrangement, Zungu mpiga kinanda, Seseme, wale wote nimewaandika. Lakini bahati mbaya wanamuziki wengine sio wanachama wa COSOTA. Hata ikitokea ile mirabaa hawalipwi haki zao, haki zao zinapotea kwa sababu wao sio wanachama.
Yes.
Ina maana kama ilikuwa nipate 10,000 mimi napata labda 200, napata 2,000,000. Ile milioni 8 itabaki pale kwa sababu ya wanamuziki wenzangu ambao nimewaandikisha kule kama wanamuziki washiriki. Hii ni jambo moja kubwa. Lakini mimi niliwekeza sana katika mambo ya mashamba mashamba. Hivyo mtu akihitaji shamba Bagamoyo, kwanza niliwekeza sana katika huko. Sikutaka mambo
Anajipakulia nyama sasa hivi.
Nyumbani mwana Buguza huyo.
kwa hiyo unaweza ukabeba shati bovu, lakini kwambia sasa hivi wala ikiwa na njaa nikienda kiuza kikata kimoja kule cha milioni 5 nakula.
Huyo mwana Buguza.
Lakini kiukweli kabisa miaka ile tulipata fedha kupitia kazi ya muziki. Lazima nizungumze ukweli.
Sawa.
Sababu sasa hivi uuze albamu, sasa hivi watu wanabani CD kwenye makompyuta, wale wana fedha sasa hivi kuliko sisi watunzi. Ni jambo ambalo serikali, naamini sasa serikali ya mama hii italifanyia kazi, kwa sababu pale Malawi tu nyimbo yako ikitoka, kama sasa hivi umetengeneza bwana hii fenesi, ikitoka katika simu yangu mimi labda imekwenda katika simu yako, unaulizwa bwana, unakatwa hela, ulichukua nyimbo ya Muumini imekuja katika simu yako, unalipia. Tofauti na hapa makompyuta yamejaa barabara zote huku, wanachukua hadharani kabisa, wao wanauza kama vile zile mali za kwao. Watu wengine wanatembea na VCD, wanauza viflashi Kariakoo huko, kuna nyimbo za aina yote, gospel na nini za Sikinde Msondo zinauzwa Mtwara. Haiwezekani.
Ni sawa kwenda kuiba machungwa kwenye genge la mtu.
Lazima serikali na yani kuiba hatimiliki ya mtu ni kama vile serikali ambayo leo ukikamatwa wewe na dola feki au hela feki au sigara feki utafungwa. Lakini mziki bado umeonekana umedharaulika kama vile ni biashara kama vile biashara ya haramu au anasa. Bado kuna wanamuziki wakubwa hapa tu kwenda Buguruni pale. Leo mimi nimetoa video juzi kwa kile ukienda pale Buguruni utakuta tayari watu wanaangalia bure na wanauza wao tayari hizo CD. Wewe mwenyewe ambaye mhusika haufaidiki na hicho kitu. Hili ni tatizo.